Ijumaa ya tarehe 1 mwezi Agasti inatarajiwa kuwa siku ya mapinduzi katika sekta ya kibiashara nchini Tanzania, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan atakapozindua kituo kikubwa cha biashara na usafirishaji Afrika ya Mashariki, yani East Africa Commercial and Logistics Center, kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam, ilipokuwa kituo kikuu cha mabasi Ubungo Bus Terminal. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amesema kituo hicho ni kituo cha uwekezaji wa kimkakati ambapo kimejengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri ya Ubungo na wawekezaji kutoka nchini China, kikiwa kimegharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 100, ndani yake kikiwa na maduka zaidi ya 2000.
Kituo hiki ni kikubwa sio tu kwa kukitamka, lakini kikubwa ambacho ndani yake kina maduka makubwa, kina maghala ya kisasa, kina parking za kisasa, kina sehemu za ofisi pamoja na maeneo mengine mengi, na ambayo yote yanakodishwa kwa Watanzania na hata wasio Watanzania kwa lengo la kufanya biashara za ndani na nje ya taifa letu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wawekezaji sasa wanawaalika Watanzania wote na wale wasio Watanzania kuja kufanya biashara kwa kukodisha au kwa namna ambayo mtaelekezwa mtakapofika eneo hilo. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa heshima kubwa wana Dar es Salaam kuja kuzindua kituo hiki ili kianze kufanya kazi zake kama kilivyotarajiwa au kama kilivyopangwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 2025. Tunategemea kuwepo na wafanyabiashara waliochukua maduka kwa sasa, wafanyabiashara wanaotegemea au wanaotarajiwa kuja kuwa wapangaji wapya, pamoja na watu wengine wengi ambao tunawaalika rasmi kushiriki katika hafla hii kubwa katika uzinduzi wa kituo hiki kikubwa na muhimu kitakacholeta mapinduzi makubwa kibiashara ndani ya Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla.
Aidha, Albert Chalamila ameondoa hofu wafanyabiashara wa Kitanzania kuhusu kupata nafasi katika kituo hicho, huku pia akitoa wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo yote nchini Tanzania kujitokeza kwa wingi katika siku hiyo ya tarehe 1 kushuhudia uzinduzi wa kituo hicho.
Nitoe wito kwa kuwaalika wote kuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuungana nasi katika siku hii muhimu ya uzinduzi wa kituo hiki kikubwa cha kibiashara cha Afrika Mashariki ili tuweze kufanya biashara za ndani na biashara za nje. Na nitoe wito pia kwa wale wote ambao wangetamani kuja kwa wawekezaji Tanzania wafike mara moja kwa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, yaani TISEZA, ambayo awali ilikuwa ni TIC iliyoungana na EPZ chini ya mkurugenzi wake Bwana Terry.
Itakumbukwa kituo hicho kilianza kujengwa mnamo mwezi Mei mwaka 2023 na hivi sasa kiwa kimekamilika, huku kitajwa kuwa ni miongoni mwa vituo vikubwa vya kibiashara Afrika ya Mashariki. Khalid Omar, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.